Wakazi wa mtaa wa Nyamazobe Mlimani, kata ya Mkolani, wilayani Nyamagana, mkoani Mwanza, wamebaini kuwa maendeleo hayaji bila ya kufanya kazi. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya mtaa wa Nyamazobe Mlimani, David Otieno, na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Julius Kihampa, wanasema wananchi wamehamasika kuunga mkono sera ya hapa kazi tu.
Ndio hivyo tumeamua sasa kwamba sisi tuanze na barabara kwanza. Kwa hiyo barabara ndio tumeanza nayo na nafikiri hata serikali wataona, lakini tumeamua kwamba tujaribu mpaka tutakapofikia.
Tunapasua mawe hapa, tunaendelea na michango ya wananchi. Tulikubaliana shilingi 2,000 kila kaya. Wananchi wanavyochangia, wanachangia vizuri mno.
TBC imewakuta wakazi hawa wakiwa katika harakati za ujenzi wa barabara. Kubwa ni ari ya wakazi hawa wa Nyamazobe katika kujiletea maendeleo. Kukosekana kwa barabara ni chanzo cha kukosekana kwa huduma muhimu za kijamii kama vile maji, umeme, elimu na huduma ya afya.
Wanaposhuka chini kufata maji, wanapumzika njiani, wanachoka. Hasa pale wanapopatwa na uchungu, usafiri hatupati kulingana na barabara letu halijatengemaa ndo kama hili.
Kuna limiti shughuli mbalimbali za maendeleo ya wananchi, lakini sasa litakapokamilika tutaona kabisa mabadiliko, maendeleo, watu watafanya huduma tofauti tofauti, hata wasafirishaji wale bodaboda tunaamini wanaingiza kipato, wataweza kufikisha sehemu husika. Huduma za maji pia, kwa sababu ni eneo la mlima inakuwa ni tabu, kwa hata mabomba ya maji yatapita.
Barabara hii ina urefu wa takriban kilomita 1.7.
Kiujumla ni kwamba Nyamazobe ya juu ina watu wengi sana, lakini watu wengi wao wamekuwa na tabu ya barabara kupita, pia miundombinu ya maji pamoja na umeme.
Tunaweza tukafanya sisi wenyewe pasipo kugoja serikali. Kaya ambazo kwa kweli zinazidi kupata shida kutokana na barabara, maji na umeme ni kaya zisizopungua 700. Wananchi wa Nyamazobe tunaendelea kupambana ili kuhakikisha barabara letu la kutoka hapa chini kwenda mlimani tunaendelea kulipasua.
Kuna msemo maarufu unaosema usiulize serikali itakufanyia nini, bali jiulize umeifanyia nini serikali. Na bila shaka wakazi hawa Nyamazobe Mlimani wameanza kuelewa falsafa ya serikali ya awamu ya 5. Reginald Desika, TBC, Mwanza.